Katika taifa la Tanzania kuna wanasiasa mbalimbali ambao waliweza kuisaidia Tanzania iweze kupata uhuru kutoka kwa wakoloni. Miongoni mwao ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia bila kumsahau Bibi Titi ni miongoni mwa mtu ambaye aliweza kushirikiana vyema kweli kweli na baba wa taifa kuweza kupatikana kwa uhuru wa nchi ya Tanzania. Hii leo Best TV tunakwenda kuangaza historia ya Bibi Titi, lakini pia urafiki wake na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao ulisaidia Tanzania kuweza kupata uhuru, na kisha wawili hawa wakaweza kugombana kweli kweli baada ya uhuru kuweza kupatikana, na mzozo ukawa ni mkubwa kweli kweli, ugomvi baina yao wawili, na kisha mmoja wao akaweza kupelekwa jela milele, kwa maana kwamba aliweza kufungwa maisha. Twende sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu historia yote hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Bibi Titi Mohamed alizaliwa mnamo mwaka wa 1926 pale jijini Dar es Salaam, na katika familia yao baba yake alikataa kata kata kuweza kumpeleka shule Bibi Titi, kitu ambacho alikuwa akiamini baba yake na Bibi Titi ni kuwa angepoteza imani yake ya Kiislamu akimpeleka Bibi Titi shule. Lakini baadaye mzee Mohamed, baba yake na Bibi Titi, aliweza kupoteza maisha. Ndipo ambapo mama yake na Bibi Titi aliamua kumpeleka Bibi Titi shule aende akapate elimu. Mpaka hapo utagundua ya kwamba mama yake na Bibi Titi alikuwa akimpinga mume wake, lakini alishindwa kumwambia kwa sababu bado alikuwa yuko hai. Lakini baada ya mume wake kufa, akampeleka mtoto mmoja kwa moja aende akapate elimu, pengine mama yake ndio chanzo mpaka Bibi Titi hii leo akawa miongoni mwa watu ambao wameisaidia Tanzania kuweza kupata uhuru. Baada ya miaka kuweza kusogea, Bibi Titi alipoweza kufikisha umri wa miaka 14 aliweza kuolewa na mzee mmoja ambaye mzee huyo aliweza kuzaa naye mtoto mmoja, na kisha ndoa hiyo ikaweza kuvunjika, kwa maana kwamba Bibi Titi akaweza kuachika. Lakini baada ya Bibi Titi kuweza kuachika, akaolewa tena na mwanaume mwingine. Sasa twende tuangaze safari yake ya siasa ambayo ilimkutanisha na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bibi Titi alianza kupata umaarufu akiwa katika kundi la ngoma ambalo lilikuwa likishiriki katika sherehe mbalimbali za Maulidi. Aliweza kuwa ni maarufu zaidi na kufikia mnamo mwaka wa 1950 Bibi Titi alipofikisha umri wa miaka 24. Kipindi hicho vita ya pili ya dunia ilikuwa imeshaweza kutamatika, ama vita ya pili ya dunia ilikuwa imeweza kumalizika. Hivyo basi Bibi Titi alianza kujihusisha na vuguvugu la utaifa nchini Tanzania, kwa maana kwamba alianza harakati za siasa akiwa bado binti mdogo mwenye umri wa miaka 24. Na alipofika mnamo Julai 7 mwaka wa 1954, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaanzisha chama ambacho kinafahamika kwa jina la TANU. Hivyo basi chama hicho cha Mwalimu Julius kilianza kupinga ukoloni vikali kweli kweli, na kitu ambacho kiliweza kuwakutanisha Bibi Titi pamoja na hayati Mwalimu Julius ni kuwa dereva ambaye alikuwa akimwendesha mara kwa mara Mwalimu Julius aliweza kukutana siku moja na Bibi Titi, na wawili hao walikuwa wakifahamiana vizuri, kwa maana kwamba dereva na Bibi Titi. Hivyo baada ya kuweza kukutana na kuweza kusalimiana, ndipo dereva akaweza kumtambulisha Mwalimu Julius kwa Bibi Titi, na Bibi Titi akatambulishwa kwa Mwalimu Julius, na hapo wawili hao wakaanza kufahamiana. Wakati huo tayari Bibi Titi alikuwa ameshaanza kujihusisha na mambo ya vuguvugu ya kuweza kudai haki katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo mpaka hapo unafahamu ya kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walianza kufahamiana rasmi mnamo mwaka wa 1954. Kufikia mnamo mwaka wa 1955, Bibi Titi alikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, yani UWT, na umoja huo wa wanawake ulikuwa chini ya TANU, kwa maana kwamba TANU aliweza kutengeneza umoja huo na Bibi Titi akawa mwenyekiti wa umoja huo wa wanawake, ambapo baada ya Bibi Titi kuwa mwenyekiti wa umoja huo wa wanawake aliweza kuandikisha zaidi ya wanawake 5,000 kujiunga na chama cha TANU, kitu ambacho Mwalimu Julius aliweza kumkubali kweli kweli. Ni mtu ambaye Alikuwa ni mchapakazi kwa sababu kila siku alikuwa akiingiza memba wapya ama wanachama wapya katika chama cha TANU. Hivyo basi, kutokana na nyadhifa ambayo alikuwa nayo Bibi Titi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, watu wengi walimpenda na mara kadhaa alikuwa akionekana katika matamasha mbalimbali akiweza kusisitiza uhuru wa Tanzania uweze kupatikana kutoka kwa wakoloni. Watu wengi walikuwa wakimsikiliza, hasa wanawake, kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wakimsikiliza mara kwa mara kulingana na ujasiri wake, lakini pia ushawishi wake ambao alikuwa nao. Kwa hivyo Bibi Titi alikuwa akiupiga mwingi kweli kweli kwa upande wa wanawake. Wakati huo Mwalimu Julius yeye akiweza kucharaza mwingi ama akiupiga mwingi kwa upande wa wanaume. Kwa hivyo katika upande wa wanawake waliweza kupata mtu sahihi kweli kweli wa kuweza kuhamasisha watu kuhusiana na kudai haki za nchi ya Tanzania, taifa liweze kuachwa huru na Watanzania watawale wenyewe. Lakini kwa upande wa wanaume pia Mwalimu aliendelea kushughulikia swala hili. Kila mtu aliweza kuplay nafasi yake vizuri kweli kweli, na Mwalimu aliweza kufurahi sana kuweza kumpata mwanamke mchapakazi kweli kweli kama Bibi Titi. Kufikia mnamo mwaka wa 1961 Tanzania ikawa tayari imeweza kujipatia uhuru wake wenyewe, na hapo viongozi mbalimbali Mwalimu akaanza kuwateua. Ndipo ambapo katiba iliweza kutengenezwa mnamo mwaka wa 1964 baada ya uhuru kuweza kupatikana mnamo mwaka wa 1961, lakini Tanzania ikaweza kutengeneza katiba mwaka 1964. Bibi Titi kutokana na kuwa na mchango mkubwa kweli kweli kuweza kupatikana kwa uhuru kutoka kwa Waingereza, tena uhuru kwa njia ya amani bila hata vita. Baba wa Taifa, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakumwacha, aliweza kumpa shavu serikalini, akawa waziri mdogo wa wanawake na masuala ya wanawake katika serikali Tanzania, na pia akapewa jukumu la kuweza kuunda kongamano la wanawake wote barani Afrika. Ni miongoni mwa jukumu ambalo Mwalimu Julius aliweza kumkabidhi Bibi Titi, na mambo yote yalienda vizuri kweli kweli, kwa sababu Bibi Titi alikuwa ni mchapakazi, na hakika Bibi Titi aliweza kutendea vyema kweli kweli vyeo hivyo mpaka baba wa taifa akawa anampigia saluti kutokana na uchapakazi wake. Lakini mambo yalikuja kubadilika ghafla mnamo mwaka wa 1965 mpaka 67, ndipo ambapo ugomvi mkubwa uliweza kutokea baina ya hayati baba wa taifa na Bibi Titi, mpaka Bibi Titi akaweza kufungwa jela maisha. Na tena mambo mengi yaliweza kuibuka kweli kweli. Chanzo ni nini mpaka Bibi Titi akagombana na Mwalimu Julius na tena Bibi Titi akaweza kufungwa jela maisha? Makala ndiyo kama inaanza. Cha kufanya tu mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili usikose uondo huu. Sasa tuendelee. Mnamo mwaka wa 1965 Bibi Titi alipoteza mamlaka yake na kufikia mnamo mwaka wa 1967 alijihudhuru vyeo vyote ambavyo alikabidhiwa na Rais hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaamua kuviacha kwa maana kwamba akajihudhuru, kitu ambacho kiliweza kufanya mpaka watu wengi wakaweza kushangaa ni kwa nini Bibi Titi ameweza kujihudhuru vyeo vyote hivyo. Baada ya kuweza kujihudhuru vyeo vyote hivyo, Bibi Titi akaamua kutoa sababu nini hasa ambacho kilimfanya aweze kujihudhuru. Akasema ya kwamba yeye hakubaliani na Azimio la Arusha, ambapo azimio hilo la Arusha lilikuwa ni mpango wa Nyerere kwa ujamaa wa Kiafrika. Hivyo basi Bibi Titi alikataa kata kata mpango huo wa Azimio la Arusha, ambapo akaenda kinyume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndiyo maana akaamua kuyabwaga manyanga, akaachana na uongozi kabisa ambao Mwalimu aliweza kumpatia. Bibi Titi akaamua ajitoe katika uongozi wa serikali. Hapo ndipo mambo yalikuwa mengi kweli kweli na vurugu kubwa iliweza kutokea baada ya Bibi Titi kuweza kupinga Azimio la Arusha. Anampinga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mipango yake ya serikali. Na baada ya miaka miwili kuweza kupita, Bibi Titi kuweza kujihudhuru, kwa sababu aliweza kujihudhuru mnamo mwaka wa 1967 kufikia mnamo mwaka wa 1969, Bibi Titi pamoja na waziri wa kazi kipindi hicho ambaye alifahamika kwa jina la Michael Kamaliza pamoja na maafisa wanne wa jeshi walikamatwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nazungumzia serikali ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakiwa na kesi ya kupanga kupindua serikali. Hivyo basi, hiyo ni kesi kubwa kweli kweli ambayo walikuwa nayo Bibi Titi pamoja na waziri wa kazi wa kipindi hiko pamoja na maafisa wanne wa jeshi ndio waliweza kukamatwa. Kutokana na kesi hiyo kuwa ni nzito kweli kweli, Bibi Titi pamoja na wenzake wakaweza kufikishwa mahakamani ama kizimbani na kuweza kusomewa mashtaka na baadaye wakaweza kuhukumiwa jela. Bibi Titi aweze kufungwa jela maisha. Wakati huo mnamo mwaka wa 1965 Bibi Titi akiwa na umri wa miaka 43 ndipo hukumu hiyo iliweza kupita kwa kesi ya uhaini, kesi ya kuweza kutaka kupindua nchi ama kesi ya kutaka kupindua serikali ndiyo iliyomweka Bibi Titi jela maisha. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti kweli kweli kwa Bibi Titi. Maana yake aliona dunia ni chungu, kwa sababu hakuamini hata kila mtu ambaye alikuwa upande wake alimkataa, kwa maana kwamba marafiki, lakini pia hata mume wake alimkataa kata kata. Na tena baada ya Bibi Titi kuweza kupelekwa gerezani, mume wa Bibi Titi aliweza kumtandika taraka tatu huko huko gerezani, kwa maana kwamba baada ya Bibi Titi kuweza kufika gerezani na taraka tatu zikamfata, mumewe hakutaka mchezo, alimuacha kabisa aendelee na maisha yake, kwa sababu kesi ya uhaini ni miongoni mwa kesi mbaya kweli kweli katika taifa lolote duniani. Na Bibi Titi akaswenkwa jela, lakini hakuweza kukaa sana jela, aliweza kudumu kwa miaka miwili tu. Just imagine, kesi ya uhaini kifungo chake ni maisha, lakini Bibi Titi aliweza kukaa kwa miaka miwili kwa sababu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianza kukumbuka vitu vingi ambavyo alikuwa akiweza kuvipanga na Bibi Titi na mambo ambayo waliyafanya Bibi Titi mpaka Tanzania ikafika hapa ilipo. Inawezekanaje mtu kama huyo akaweza kuozea jela tena kifungo cha maisha? Hakika baba wa taifa aliweza kumwonea huruma Bibi Titi, kitu ambacho akamwacha tu akakaa miaka miwili, kwa maana kwamba akakaa 70 pamoja na 71. Lakini ilipofika mwaka 72 Bibi Titi aliweza kuondolewa jela, na ikiwa ni ruhusa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akamtoa beste yake jela, na moja kwa moja Bibi Titi alipoweza kutolewa jela aliweza kumshukuru kweli kweli baba taifa, kisha akaamua moja kwa moja yeye mwenyewe aondoke zake nchini Tanzania, akaenda nchini Afrika ya Kusini. Akasema makazi yake yatakuwa pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Bibi Titi akaenda kutulia nchini Afrika ya Kusini, sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Johannesburg. Alikaa hapo mpaka pale ambapo ilipofika mwaka wa 1999 alipoweza kufariki baba taifa. Hakika Bibi Titi aliweza kuumia kweli kweli, na ilipofika mnamo tarehe 5 Novemba mwaka wa 2000 Bibi Titi naye aliweza kupoteza maisha pale nchini Afrika ya Kusini. Na kipindi hiko rafiki yake mkubwa baba taifa tayari alikuwa ameshaweza kupoteza maisha mwaka mmoja nyuma. Hakika watu hao waliweza kuandikwa katika magazeti mbalimbali kuwa ni miongoni mwa watu wa kukumbukwa zaidi nchini Tanzania, baba wa taifa, lakini pia Bibi Titi ambaye aliweza kufariki mnamo mwaka wa 2000. Na hapo ndio ukawa mwisho wa watu wawili ambao waliweza kushirikiana mpaka Tanzania ikapata uhuru, lakini wakaja wakagombana, baadaye wakapatana na vifo vikawachukua. Watu wawili ambao waliweza kupendana kweli kweli, waliokuwa wakishirikiana, lakini ugomvi ukaja ukawatenganisha na baadaye ukawapatanisha, na kisha kifo kikaweza kuwatofautisha. Kila mtu alikufa kwa mwaka wake mpaka Bibi Titi anapoteza maisha. Alikuwa na umri wa miaka 74 pale nchini Afrika ya Kusini, Johannesburg. Na mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.